Ya marhaba, ahlan wa sahla, ya maata alhadhirin, taalau mai. Naam, karibuni na jongeni nami katika matelezo na miondoko yetu mbalimbali. Naam, kipindi kipo hewani wakati kama huu. Halo, sauti inasikika kwa umbali wake wa aina yake. Na baada ya asakta al-latif katika mashghala mbalimbali, basi leo tena tumeibuka mule mule katika mazamu ya fuyudhatu alfawaid, na bila shaka tumo katika ubora wa kuizungumzia yaumu Ashura, na leo tunanaklia katika mauhiba ya mafunzo mbalimbali. Itizame nasul ishara ya ubora wa yaumu Ashura. Naam, karibu na uketi utulie ili uweze kupata faida hizi ambazo tumeziandaa kwa leo. Ndugu yangu katika imani, yaumu Ashura huwa al-yawmu alladhi tiba fihi ala Adam alayhi salatu wassalam, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alikubali toba ya Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Wa huwa al-yawmu alladhi uhbita fihi Nuh, na ndiyo siku ambayo Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam alishuka katika mwendo wa masafa ya mbali akikata mawimbi na jahazi lake, basi mina safina akashushwa pale ambako safina ilitia nanga. Falamma ittakhadha as-safina, falamma tammat as-safina ittakhadhaha, basi ikatembea ile safina mpaka ilipotakikana itulike. Basi tambua kwamba ndugu yangu, ilikuwa ni siku ya Ashura. Fasamahu shukran, akawa mwenye kuifunga ile siku kama ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-yawmu alladhi, na tunaizungumzia yaumu Ashura, ndiyo siku ambayo ughrika fihi Firaun. Firaun alayhi laana aliangamizwa, alizamishwa katika maji ya kina kirefu pale Misri, Egypti. Wafuliqa albaharu libani Israil, na bahari ili wameza wana wa Israil. Fasamahu, basi wakafunga fasamuhu, wakafunga Bani Israil baada ya bahari wengine kumezwa, wengine wakaachwa, wakawa ni wenye kufunga. Fa in istata'ta alla yafutaka sawmuhu fafal. Bwana mkubwa anasema kama itawezekana somu kutokukufunga kwa sababu ya uweza wa kufunga, basi fanya jambo hilo la kuifunga siku kama hiyo. Na twende kwa Muhammad bin Maisara, anasema balaghana anna man wasa ala iyalihi, ipo habari ambayo imetufika yule mwenye kuwapa chakula kizuri familia, akawalisha familia yake chakula kizuri siku ya Ashura, yauma Ashura, wasaa Allahu alayhi saira sana, Mwenyezi Mungu atampa riziki pana kweli kweli mwaka mzima ule kwa siku moja tu. Sufyan anasema jarabnahu fawajadna kadhalika, tulifanya hivyo tukawapa familia vyakula vizuri, wakala wakafurahi, lakini matokeo yake Mwenyezi Mungu alitupa hayo ambayo ametuahidi. Jarabnahu, tulijaribu, fawajadnahu kadhalika, tulikuta yale yale ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi. Na kama haitoshi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ma anqadima alnabiyu almadinata, amefika mji wa Madina siku moja, yaumu min alayami, fawajada alyahuda, akawakuta Mayahudi yasumuna yauma Ashura, siku ya Ashura wanaifunga. Fasalahum an dhalika, aliwauliza nini kinachowapelekea nyinyi mnaifunga hii siku na nini mbali yake, ndani yake kuna kitu gani? Faqalu, akasema inna hadha alyawma, hii ndio siku ambayo adhhara Allahu fihi Musa, aliudhihirisha upambano, ushindi, uguvu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wa bani Israila, na wana wa Israili, ala qaumi Firaun, juu ya watu wa Firauni alayhi lanatullah alayhi wa mal'un ala mal'un ala mal'un ala mal'un.
Fanahanu nasumuhu, sasa sisi tutaifunga. Bwana Mtume anawaambia Mayahudi tutaifunga hiyo siku taadhiman lahu, kwa ajili ya kuiadhimisha. Angalia ibada imechukuliwa kwa kina nani? Mayahudi, kwa sababu ni jambo zuri. Kwa hiyo ibada huwa haitazamwi nani kaianzisha, shari. Kinachotazamwa, je, ile raghba ya ile ibada ni jambo zuri kwa nia gani? Basi Mtume akachukua ile taklidi ya Mayahudi juu ya kufanya ibada hii, unaona, akasema si tutaifunga taadhima lahu, kwa ajili ya kumwadhimisha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, baada ya Mwenyezi Mungu kumwokoa na ghasia ya mal'un Iblis Firaun alayhi lana. Basi akasema fanahnu nasumu, baada ya wao kusema kwamba tunaifunga kwa ajili ya kuiadhimisha ile siku, Bwana Mtume akasema nahanu aula bi Musa, sisi wa bora zaidi kwa Nabii Musa, kwa tuna haki ya kulifanya hilo, minkum, kulikoni hata nyinyi. Sasa fa amara bisaumi, ndiko Mtume alipoiamrisha funga hiyo, ile funga inayopatikana katika siku ya Ashura. Na ndugu zangu, tunaweka kituo hapa katika faida ya mlango tulionao. Naam, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki na itaq na fursa na afya, tutawenda na tutaweka mawindo yetu katika namna ya kuvizia faida ama kuinda faida ambazo zitakazokuwa zinapatikana katika sehemu ambayo inakuwa ni tali. Walkamalu lillah.